Wananchi Yanga tokea Mkwakwani Tanga, wananchi Yanga Africans wakikosa mikwaju ya penalty.
Kabisa.
Hakika ilikuwa ni mechi ngumu sana kupita maelezo. Sasa tuanze kujikita katika kuweza kutazama kulikoni mambo yakaenda vile. Kweli penalty ipo kwenye sheria 17 za kandanda kwa mujibu wa FIFA.
Na katika kulikumbushia hilo tu ni kwamba penalti ya kwanza alipiga Mzamiru Yasin na akafanikiwa kuipata, akaja Aziz Ki akapata mkwaju wa penalti, Saido Ntibazonkiza akakosa, Khalid Aucho akakosa, akaja Moses Phiri akaupaisha, na nasikia mpaka sasa hivi bado uko njiani haujafika unakoelekea.
Ndio. Ndio. Okay. Wacha bwana. Unakuja huku?
Ehe. Lakini Pacome pia akakosa, akaja Onana akapata yao mzee wa kuchomekea eh? Ano, Max ndo anachomekea
Yeah, jeshi wanamuita jeshi.
Max Nzengeli.
yao ndo yao jeshi ehe, akakosa.
Ndio.
Alafu akaja akamalizia mkwaju wa penalti wa mwisho kabisa Jean Baleke naye akafanikiwa kupata mkwaju huu wa penalti wa mwisho kabisa.
Yeah, ni kweli. Nafikiri sasa kuna mengi ambayo yapo yametokea katika mchezo huo. Namna ambavyo Yanga ilivyocheza, namna ambavyo Simba ilivyocheza, approach zote za makocha ni kitu ambacho kuweza kukiangazia ama kukitazama kwa undani zaidi.
Yep.
Kwa nini mechi tumepelekeshana mpaka katika mikwaju ya penalty?
Ya penalti.
Licha kwa kwenye utaratibu wa kanuni penalty ziko kwenye mchezo, si ndio?
Ndio.
Sasa yuko Jemedari Saidi, tuanze naye ambaye ameufuatilia kwa kina zaidi mchezo huo mwanzo mpaka mwisho, mpaka nukta kwa nukta, anajua kile ambacho kimetokea na mtaalamu yuko hoi.
Kwa kina kuanzia mwanzo mpaka mwisho, nukta kwa nukta.
Sasa Jemedari, tunaanza kwako bwana. Tunaanza kwako wewe, tuendelee tu, hamna shida.
Tuanzie kwako Jemedari. Haya mengine haya ya kiufundi, yani wewe twende tu. Haya mambo ya teknolojia yanafanyiwa kazi, yakikaa sawa sawa tutarudi hapa na kuweka mambo sawa.
Ndio. Sawa.
Tuanzie ndani ya dakika 90. Kwanza ulitegemea mechi kwenda vile? Dakika 90 bila bila then mikwaju ya penalti.
Yeah, definitely, kwa sababu nilisema hapa kwamba kwanza nilivyoulizwa nani anapewa nafasi kubwa, kwangu mimi niliwapa nafasi Young Africa. Niliwapa nafasi Young Africa kwa sababu ya mechi zilizotangulia. Yanga walicheza na Azam wakashinda mabao mawili. Display ilivyokuwa kiwanjani na nilivyokuwa kuja kuona mchezo wa Simba ambao walishinda kwa penalti 4-2, display ilivyokuwa kiwanjani, nikasema Yanga they were so far much better kwenye kucheza, ingawa kiwanja kilikuwa kibovu, lakini kwa namna walivyokuwa wanacheza Yanga, at least ulikuwa unaona mipira inaweza ikatembea, pasi zikafika watu sita saba wanapasiana, na kwenye mpira hicho ni kitu kikubwa sana, kwa sababu football is a passing game na lazima mpasiane, utoke mpira kwako uende kwa mtu mwingine, mfanikishe pasi zitimie.
Yeah.
Mkiwa hivyo, maana yake mnatengeneza umiliki. Mkitengeneza umiliki sana kwenye mpira, pia mnatengeneza nafasi nyingi za kushinda, na Simba haikuwa hivyo. Kwa hiyo kilichotokea nilikitegemea, lakini nikasema mpira pia hautakuwa mzuri sana kwa sababu ya shida ya kiwanja, na ndio kweli jana mpira haukuwa kwenye kiwango hicho, kwa sababu kiwanja bado kilikuwa kinaendelea kusumbua.
Hakukuwa na ladha ya football.
Kwa hiyo lakini Yanga ndo wale wale, Yanga wamemiliki mpira kwa muda mrefu kiwanjani kwenye dakika 90, na unaweza ukasema kama vile bahati haikuwa yao, vinginevyo kama wangeweza kufunga bao moja tu ndani ya dakika 90, nadhani game ingekuwa imekamilika kule. Na unaona namna ambavyo Alisalim save ya Mzize, fantastic save. Watu wanazungumza sana kuhusu penalties, lakini ile save ni world class. Vinginevyo Simba walikuwa tayari wameingia sehemu tofauti.
Wameloa.
Kwa hiyo kwangu mimi bado nilikuwa na imani kwamba Yanga wangeweza kushinda game ile, na kwa dakika 90 ilikuwa inaonyesha wao wamemiliki zaidi, wametengeneza nafasi nyingi, yani ukiweka na nilitoa 55 kwa 45, and definitely hicho ndio kilichoenda kutokea. Sasa kufika kwenye penalty, penalty ni kitu kingine.
Kwenye penalty huko tutarudi eh?
Sawa. Mimi na swali hapo kwa Jemedari.
Nenda kwa mwingine kwanza. Jemedari atarudi tena baadaye.
Na of course amesema kwamba Yanga walimiliki mpira kwa asilimia kubwa tu, kitu ambacho naamini kila mtu ali 59.
59 ilikuwa
Sawa. Swali ni kwamba Simba wanayo kocha tangu msimu uliopita na kwa asilimia kubwa naamini usajili amefanya yeye.
si.
Yanga benchi la ufundi ni jipya na kuna baadhi pia wachezaji wameingia.
Ndio.
Pengine kwa Simba shida ni nini ambacho walishindwa kumaliza ndani ya dakika 90 na kuonyesha huo muunganiko ambao pengine watu walitarajia kuuona kulingana na kikosi walichokisajili?
Hakuna shida yoyote. Bado mwalimu yuko kwenye kuitengeneza timu yake. Pia yeye pia ameingiza wachezaji wengi wapya. Kuna wachezaji watano nafikiri kama sikosei wapya. Lakini mwalimu alikuja dirisha dogo pia. Sawa. Kwa aliishi na timu kwa muda mfupi. Bado kuna adaptation period kama ilivyo kwa wachezaji inapaswa kuwa kwa walimu pia. Sawa. Bado yeye anaendelea kutengeneza kitu ambacho wachezaji wake watakuja kukimaster waanze kucheza.
Kwa Yanga imetoka wapi?
Unajua kuna exceptions. Kwa mfano nikwambie, kuna kipindi ambacho mchezaji unapaswa kumpa wakati anaposajiliwa ili azoee mazingira ya ligi mpya. Lakini kuna kipindi hicho hicho, ndani ya kipindi hicho hicho kuna mchezaji anaweza akaja akakop moja kwa moja. Ile ni exception. Sawa, hauwezi kuichukua kama ndio utaratibu. Chukua Baleke, si alikuja naye dirisha dogo, akaanza akafunga moja kwa moja. Lakini kuna masweka wengi wamekuja nchi hiyo wakaanza kustruggle. Kwa sababu hii ni exception, usichukue kwamba ndio iwe taratibu. Utaratibu ni mwingine. Kwa hiyo inawezekana Young Africa kilichotokea wana faida nacho kwa sababu katika walioingia ni kama wameelewana kwa haraka zaidi. Zouzoua na yule nani anaitwa
Max Nzengeli.
nataka fullback yao wametoka sehemu moja.
Yao. Yao. Yeah.
Wametoka sehemu moja. Sio, kuna faida pia ya kutoka sehemu moja. Mara nyingine Max very very technical player ambaye siku ya kwanza pale nilisema kwamba Yanga hapo wamepata mchezaji.
Wapata mtu.
Unaelewa eh? Amecop na watu. Inatokea hii exception mapema tu. Lakini the rest ni wachezaji wengi ambao walikuwepo kwa muda mrefu wako kwenye timu. Kwa timu ibaki kwa ile ile. Timu hii inatumia nguvu zile zile ambazo alizitengeneza Nabi kwa muda mrefu.
Nabi.
Yani bado ile strength ipo.
Sawa.
Yeah.
Nikwambie mimi sisi mwa kutukuta hiyo. Sisi tuko na mwalimu alikuwa anaitwa Stuart John Hall. Alitengeneza timu ya 2013 14. Tukaenda pre-season. Sisi ni Azam, nikisema sisi. Maana Azam ni 11.
Acha nilikuwa nakuuliza wewe nani?
Sisi Azam.
Ah, sawa.
Azam.
Sawa, na kwenye safari wewe ulikuwepo na Isadidi.
Afrika Kusini kule.
Na Isadidi tukaenda pre-season.
Basi mengine wewe ishia hapo hapo, usifike mbali.
Tukarudi. Tukacheza hapa mpaka raundi ya kwanza inaisha. Baada ya pre-season ya siku 12 siku kule. Mpaka raundi ya kwanza inaisha, Azam haijafungwa. Si ndio? Haijapoteza mchezo. Mwalimu akaondoka. Akaja Omogi. Joseph Marius. Tukaenda tukamaliza ligi tukiwa mabingwa, hatukupoteza mchezo. Tulivyorudi msimu mpya, Omogi akakabidhiwa timu sasa yeye from the scratch. Tengeneza pre-season nini, walimfukuza. Kwa sababu bado kipindi kile cha pili,
Sema na wewe, mambo kwenye timu zako yanatokeaga sana. Hii si ilitokea hata kwa Di Matteo na Thomas Tuchel.
kipindi cha pili ambacho bado timu ilikuwa inatumia nguvu ambayo Stuart John Hall ameitengeneza, yeye alipita nayo tu. Sasa alipokuja kukabidhiwa sasa bana, hebu tengeneza kutoka mwanzo.
Sawa. Kwa hiyo unataka kusema tusubiri au sio? Pengine hii nguvu bado iko ya wanaopata
Ipo shehe,
Ya,
ushindi huko.
ipo.
na unajua labda if I explain further anachosema Jemedari, football ni mchakato, ni process.
Ipo.
Na mfumo wowote huwa hauwezi kuuondoa kiurahisi. Yani system ikishakuwa imekaa, huyu kocha Gamondi of course kuna vitu vyake atakuja atabadilisha, lakini sasa hivi bado wazungu kuna neno wanatumia, wanakuambia bado he is riding on Nabi's wave, kwamba yeye bado yuko pale, kuna wimbi la Nabi bado liko, bado kuna asilimia kubwa ya wachezaji ambao amewakuta. Kwa mfano mtu kama Aziz Ki, confidence alionayo huwezi kusema kwamba eti Gamondi ndio amempa confidence. He's the same player ambaye amekuwa, so kocha atakayemkuta will be a beneficiary of that, kwa sababu once Gamondi atakapoanza sasa na yeye kuimplement mambo yake, atakapoanza na yeye sasa siku labda let's say amegombana na mchezaji alafu akamtoa kwenye lineup, zile ndo zinaanza kuwa dynamics zake, na hapo team sasa inaanza kuchukua shape ambayo yeye anaitaka.
Anafanya kuendelea tu.
Na labda nikiendelea hapo hapo, ukiangalia the way ambavyo Simba ilivyo, wachezaji kwa mfano kwenye hii mashindano ya Mapinduzi na hata friendlies, wengi ambao wamecheza most minutes ni wachezaji wapya tofauti na wachezaji wa zamani. Kwa hiyo ndio maana watu wengi utawasikia wanakwambia, ah, bwana hii Simba haieleweki, kwa sababu of course haiwezi kuwa kitu cha siku moja au siku mbili au kitu ambacho utakiona kwenye mechi moja au mechi mbili.
Na mtu ananiambia hapa Simba na wachezaji 13 wapya.
Yani hiyo ni entire 11 na sabu wawili.
Wachezaji 13 wapya.
Yani haiwezi kuwa rahisi tu. Sasa watu wanataka, imeshacheza mechi za kimashindano mbili tu, hizi zingine zote ni pre-season. Wanataka sasa Simba icheze kama ile waliokuwa na wafunga Al Ahly.
Alafu mind you
Come on guys.
mechi zenyewe za kimashindano ni mechi ngumu kwa sababu angalia Power Dynamos kwa mfano, hata kama walifungwa lakini ni
Ngumu na kwenye kiwanja kibovu.
Lakini hiyo sasa haiwezi kuzuia watu kusema, jemedari.
worthy opponent.
Kwa sababu mnasajili watu ili waje wawapatie.
No. Of course na sisi pia ndio kazi yetu kushape opinion zao kwamba bana mpira hauko hivi.
Sisi si ndio tunawarekebisha, ndio kazi yetu kuwaambia kwamba bana mnachokifanya sio mpira, una utaratibu wake.
Na ndio maana mimi huwa kuna kauli nairudia sana hapa, huwa nasemaje? Kuna mpira, kuna ambavyo upo unajulikana. Alafu kuna mpira ambavyo upo sisi wa Tanzania tunavyoujua. Kwa sababu jana huwezi kuamini, kuna sehemu mimi nilikuwa naangalia mpira, kuna mtu alikerwa na Saido alivyokosa penalty mpaka akahoji kwamba kwa nini Saido anacheza. Mimi nikamuuliza, Saido huyu alikosa penalty ndio yule yule ambaye Simba wakati wanamsajili Geita alikuwa kafunga bao 6. Unajua bao 6 za Geita ni tofauti na bao 6 za Simba.
Na ndio huyo huyo amechukua mpira.
Kwa sababu mimi I don't believe mchezaji kama
I mean kiatu. Yeah, mfungaji bora, yeah.
Inatokea
Chama ukimpeleka kama Geita pale anaweza akafunga bao 6 kwa urahisi kama alivyofunga Saido, kutokana tu na nature yake ya uchezaji na anavyotegemea labda wachezaji wenzie na ambavyo yeye anaweza kuibeba timu. Kwa hiyo football, kuna ambavyo football haifanyi kazi tofauti na ambavyo sisi wa Tanzania tunataka ifanye kazi.
Lakini katika hili tunalolizungumza, Wilson Oruma, yote tunayozungumza kusema kwamba wachezaji bado hawajapata muunganiko kwa upande wa Simba kwa sababu wamefanya usajili mzuri na toka mwanzo kabisa Simba ni miongoni mwa timu ambazo zimesifika kwamba wamefanya usajili wa wachezaji wazuri sana, lakini wanapokuja uwanjani mambo yanaonekana tofauti.
Yeah.
Lawama zinaenda kwa nani moja kwa moja? Zitabaki kwa kocha?
Yeah, of course, kwa sababu hata timu pia ikifanya vizuri, lawama pia sifa zitakwenda kwa
I mean, pongezi.
kocha
kocha. Umeelewa? Na unajua tulizungumza kwamba Simba imefanya usajili mzuri sana. Na lakini kwangu moja kati ya maeneo ambayo nilikuwa na wasiwasi sana ni kuhusiana na pre-season ya Simba. Na hii nimezungumza mara nyingi sana. Na hata mwalimu wakati yuko Tanga hii kitu ameizungumza kwamba kwenye timu yake yuko na timu mbili. Yaani Simba lakini ziko Simba mbili. Kuna Simba ambayo iliwahi pre-season, sawa?
na Simba ambayo ilichelewa pre-season,
Alafu kuna Simba ambayo imechelewa pre-season.
na hiyo ni kila mwaka.
Unaelewa? Na akasema kuna hawa players ambao walichelewa kwenye pre-season wanapaswa kuingia taratibu
Kwenye kikosi.
kwenye timu.
Kwenye ndio.
Huyu ni mwalimu alikuwa anazungumza kuelekea kwenye hii mechi ya dabi.
Yeah.
Jana mimi kusema kweli baada ya kuona lineup nilishangazwa. Nilishangazwa na selection kwa sababu selection ambayo ilikuwa inapingana na kile ambacho Robertinho alikuwa anakizungumza kwenye build up ya mechi yenyewe. Nilishangazwa kwanza kuona mtu kama Luis ameanza kwenye kosi instead ya Kibu Dennis.
Ndio.
Kwa sababu Kibu Dennis tumeshazungumza mara nyingi hapa kwamba ni mchezaji ambaye mwalimu anapenda application yake, anapenda namna ambavyo Kibu anacheza na anajitoa.
Yeah.
Lakini nilikuwa nimeshangazwa kuona lineup imetoka, Kibu Dennis ameanzia kwenye bench. Lakini pia kulikuwa na selection kwa mfano ya Chama Clatous. Sio? Yes, nakumbuka wakati wa mechi, ilikuwa ni mechi dhidi ya Singida. Nakumbuka Jumapili tulikuwa na mjadala hapa. Alikuuliza Mbukile kwamba Simba hawajafunga goli na wala hawajatengeneza nafasi nzuri sana. Ambukile akakuuliza kwamba inawezekana Simba kwenye ule mchezo walikuwa na Messi Chama Clatous, kwa sababu Chama ni mechi ya kucheza. Na Kazumari alijibu vizuri sana. Unaelewa?
Kwamba hamna.
Akamwambia yes, akamwambia kwa aina ya mechi kama hii, sawa, na pengine kwa fitness level ambayo kwa sasa Chama yuko nayo, huwezi ukamtegemea. Sawa. The same imetokea kwenye mechi ya jana. So unaelewa, kwa sababu unajua Tunu, mpira una vitu vingi.
Yeah.
Sawa? Lakini tunasema kabla mwalimu hajaja kuingiza mbinu na ufundi wake, sawa, cha kwanza kuna vitu vya msingi ambavyo vinapaswa kwanza kufanyika kwa usahihi. Na vitu vya msingi hivyo ni kwa mfano ni kwenye mapambano au vita ya mmoja kwa mmoja. Na kwenye hilo eneo jana ndo eneo ambalo Yanga walikuwa vizuri zaidi kuliko
Lakini hakuwa vizuri zaidi to enough extent ya wao kushinda mchezo.
ni Simba.
Sasa kushinda mchezo ndo tunasema ni eneo la upungufu ambalo lilibakia kwa Young Africans. Pamoja na kwamba hizo basics walizifanya vizuri kwa usahihi, walishinda 50-50 nyingi, walishinda, eh?
Kwa sababu mi kutoka kwenye maelezo yako nimechukua kitu cha kwanza kabisa uliposema kwamba ulishangazwa kwa nini Jose Luis Miquissone alianza na sio Kibu.
Yes. No. Yes.
Mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Kibu alianza mechi na Singida and what was the outcome?
Bila bila.
Kwa hiyo kwa nini unamlaumu kocha kwa kutomwanzisha Kibu?
Sasa.
No, na mimi ngoja niongeze. Yaani issue sio, unajua mpira uko hivi, kuna mtu mmoja mmoja alafu kuna timu.
Alafu kuna za timu. Yeah.
Yes, as a collective.
Ukiangalia performance ya mtu mmoja mmoja na kile ambacho amekuja kukiingiza Miquissone kwa performance ya mtu mmoja mmoja, hata kwenye mechi ya Power Dynamos, Kibu fitness yake iko juu.
And
Ni the same na Chama pia.
Yes, na Chama iko hivyo hivyo. Kwa hiyo unapomweka mtu ambaye fitness level yake iko juu, ukamweka nje, ukamchukua mtu ambaye fitness level iko chini na mechi ya kimashindano, ndio mtu anaposema mimi nimeshangaa as to why huyu
that's why probably
Yeah.
ambaye unamuona fitness level yake iko chini unamweka anaanza, na mtu ambaye yuko ana fitness level ya juu hachezi.
no, unajua
Sasa outcome, kwa sababu ni kitu cha watu wote, cha watu wote, lakini huyu personally one against one, 1v1,
Ni kitu kingine.
no, kwa
Ataangaliwa.
huyu yuko bora kuliko
Kwa
sababu let's
mimi.
sababu alivyokosekana kwenye mechi ile iliyopita, watu walisema kwa sababu Chama hayupo na Chama ndo anaonekana anaisaidia sana timu, lakini jana
tuangalie.
Na Tunu, unajua kwa sasa tunazungumzia outcome kwa sababu matokeo yalikuwa bila bila na mwisho wa siku Simba kashinda kwenye penalty shootout.
alikuwepo.
Sawa? Lakini kuna individual performances. Kwa mfano save ambao amefanya Ali Salim.
Ambazo huwezi kuacha kuzitaja.
Sawa? Manake sasa hivi kama sio ile world class save ambayo amefanya Ali Salim, ina maana sasa hivi tungekuwa tunazungumza matokeo mengine.
Kabisa.